Haya, tunakwenda kuanza somo la kwanza kwa wale ambao wanatamani kujifunza sebene. Mimi nimekuwa nikifanya kwa muda sasa na ninatamani kushare na wewe vile vitu ambavyo nafikiri vinaweza vikakusaidia, hasa hasa kwa wewe ambaye ni unaanza kabisa kujifunza, au watu ndo napenda kudili nao sana. Kwa wewe ambaye unatamani kupiga sebene nzuri, kwa wewe ambaye unatamani kupiga sebene kwa viwango vikubwa, ni rahisi. Ni rahisi sana, na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya wakati ukitaka kupiga sebene. Jambo la kwanza, kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Kitu cha kwanza, kuna techniques mbalimbali ambazo zinasababisha upigaji wako uwe mzuri au tofautiana na watu wengine au upige sebene yenyewe. Jambo la kwanza, vidole ambavyo tutakuwa tunavitumia sana wakati tunapiga ni hivi viwili, pointing finger na thumb. Tutakuwa tunaitumia kwa matumizi yapi? Kwa hiyo hakikisha mazoezi ya kwanza unayojizoesha ni kupiga, hakikisha kidole kiwe na speed. Kwa hiyo unaweza kuanza, unaweza ukajipa tu zoezi ukapiga, ukawa unapiga. Kwa hiyo ukiweza kupiga mpaka hiyo speed na zaidi itapendeza zaidi, kwa sababu tunakoelekea tutatumia sana. Kwa hiyo tekniki ya kwanza hiyo, shusha pandisha, shusha unapandisha. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Hiyo ni tekniki ya kwanza. Kwa hiyo utafanya, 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 lakini pia utakuja kufanya. Hakikisha wakati unafanya hizi nyuzi ziko muted, maana muted, kumute note hizi ni tekniki ya pili. Hakikisha una uwezo wa kumute note, maana kuna wakati tutapiga, kwa hiyo lazima uwe una uwezo wa kumute, na tuna mute kwa kutumia right hand, I mean left hand. Ili uweze kumute hauhold unafanya kuugusa tu, unatoa hii tone ya muted. Maana nikiubana utatoa hii melody. Sasa hatutaki kutoa hii melody, tunataka tu tupate hii muted note. Sasa ili iweze kumute, nafanya kama kuviegesha tu hivi vidole vyangu. Kwa hiyo fanya haya mazoezi, hakikisha kabisa una uwezo wa kupata hichi kitu ambacho ni kiko muted. Ambao sasa hii muted tunaweza tukaitumia. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kwa mfano tukapiga, unaona hiyo? Kwa hiyo ni something like this. Hiyo ni technique ya kwanza. Hakikisha umeweza kumute. Hakikisha ukipiga gitaa lako, yani muted inakuwa haina kelele. Hiyo ni technique ya pili. Ya kwanza nimekuambia tutatumia thumb na pointing finger. Ni vitu vya msingi sana. Lakini ya pili nimekuambia ufanye mazoezi ya speed hiyo. Lakini ya pili nikakwambia hakikisha unaweza kutengeneza muted note kwa kutumia left hand. Lakini ya tatu, kuna watu wao wanajiuliza kwamba wameniambia kwamba aisee, sisi tunaweza kupiga lakini shida ni kwamba tukitaka kufanya kick kwenye sebene tunafanyaje? Sasa ni namna rahisi sana ambayo unaweza kuapply kick.
Ili uweze kupiga kiki, kitu cha kwanza lazima uwe na baseline ambayo umeicreate. Ukishajua kwamba unapiga kitu gani, itakuamlia kiki unaweka wapi. Japokuwa kiki imeitwa kiki kwa sababu timing yake inaingia sehemu za kiki. Sasa baadaye wakati tukishakuja kuanza kujifunza kupiga nyimbo na kuanza kuapply hivi vitu, nitaanza kukuonyesha kwamba okay, inakuwaje, tunawezaje kuipata hiyo kitu, tunafanyaje. Sasa ni rahisi kwa wewe ambaye ni beginner kabisa. Mimi naanza na wewe ambaye hujui, tunaanza kujifunza. Kwa mfano sasa, mbinu rahisi inaweza ikawa hii hapa. Nikapiga labda, let's say niko key A, I mean B, key B. Nataka kupiga 1 5 4 5. Huu ndo mzunguko wangu, 1 5 4 5 1 5 4 5. Sasa labda nataka create tu baseline nyepesi kabisa. Ambayo ni rahisi. Kwenye 1 napiga 5 1, kwenda 5 napiga 5 5, kwenda 4 napiga 4 4, then 5 5. Kwa 1 5 4 5